Wananiita Baba T, Mshua T, Dingi T. Sasa ile dingi watu wakasema wewe ni dingi sasa hivi bwana, ushakuwa mtu mkubwa bwana.
Bana, ni aje? Matumaini yangu uko poa kabisa. Karibu sana. Hii ni Tarime TV. Tunaendelea kukupa exclusive kubwa na zenye kukupa vitu vingi vipya. Na leo tuko na exclusive interview na my brother all the way kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Na tunao mambo mengi sana ya kuyafahamu kutoka kwake. Mimi nimemfahamu kwa muda mrefu akiwa anaitwa Baba T, si ndio?
Yes, Asante sana.
Karibu sana Baba T.
Nashukuru baba.
Okay. Kwa mtu ambaye hakufahamu kidogo tumpe intro. Ni nani na anafanya nini?
Kwa majina halisi kabisa ni Boniface John, lakini kwa majina ya kutafutia riziki na nini natumia Baba T.
Okay.
Yes.
Yeah, na unajishughulisha na issue gani pia?
Na Mi ni rapper, ni songwriter na pia naweza nikasema upande wa pili ni actor pia.
Actor, okay.
Okay.
So, ni na umeanza lini hizi movement?
Movement ni kitambo kidogo, kitambo kidogo. Naweza nikasema sana sana nilianza 2010.
Okay.
Yeah, 2010 nakumbuka tulianza zile hustle za kurap stejini, kupambana zile challenges, battles. Yeah. Lakini rasmi kuingia studio nakumbuka nilianza 2012 rasmi kabisa. Yes.
Sana mpaka sasa hivi una kazi ngapi? Na watu wengi hawajakufahamu, shida inakuwa ni nini kwenye game yetu ya Tanzania? Na muziki huu umeufanyia ukiwa Dar es Salaam au ni Mwanza hapa hapa?
Muziki miaka karibia wote sana sana nimeufanyia Mwanza. Yeah, na kitu ambacho kilikuwa kinaniferisha au kinanikwamisha kazi kutokwenda juu zaidi nahisi management, kutokuwa na management. Alafu pia kuna kipindi ambacho nilikuwa niko tight na masomo, nilikuwa niko tight sana, kwa hiyo nikawa nakoswa muda au nashindwa kumanage muda vizuri, kutenganisha kati ya masomo na kupata muda ambao naweza nikaufanya mziki vizuri, because unajua kama unavyojua mziki unahitaji muda sana.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna taarifa nilizisikia, by the way, unataka kuachia project mpya na ndio maana tumekuita exclusive interview hii.
Ndio.
Tumekufahamu muda mrefu kama Baba T, lakini kuna taarifa ya kubadilisha jina lako kwenye game. Shida ni nini? Kwa nini ubadilishe? Na watu unahisi watakupokea kupitia jina jipya hilo?
Yeah, naamini. Unajua sawa, kuna watu ambao tayari nilikuwa nimeshatengeneza mafans ambao walikuwa tayari wameshalipokea jina la Baba T. Lakini kuna project ambayo nilifanya, katika kufanya nahisi nilikuwa na rekodi. Nilikuwa niko studio nafanya session, nilikuwa na rekodi ile, katika kurekodi zile kutaja zile intro zile, kutaja jina ile Baba T, hiyo project inasema wewe sio tena sio tu baba, yani ni zaidi ya wewe, ni dingi, wewe ni mkubwa, unastahili.
Baba.
Watu wakanibrace kwa zile producer zangu, na watokea mzee, dingi na dingi ni jina sahihi sana kwako na yani kubwa sana kwako na lina maana kubwa. Nikaisa basi inafaa, na sasa hivi ndo tunaenda kabisa rasmi kuachia kazi mpya rasmi zaidi kwa kuweka serious na nguvu kubwa sana kuweza kuzipushi. Kwa hiyo nikahisi ni muda sahihi na nikaona jina linafaa.
Kwa sasa hivi tutakuwa tunakuita kama Dingi.
Dingi ya.
So Dingi, social media zako utazibadilisha na itakuwa vipi?
Social media zangu zote na digital platforms zote zitabadilishwa. Yeah, so Insta, so YouTube, so mitandao yote ambayo natumia nitabadilisha kutoka ile Baba T kwenda Dingi.
So rasmi pia kazi yako unaiachia itakuwa lini, tarehe ngapi, ili watu, na itakuwa inapatikana sehemu gani?
Official kazi yangu ya kwanza nitaiachia tarehe 25 mwezi wa 8. Yeah, ambayo nimefanya na ndugu yangu, naweza nikasema ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Koyo.
Kwa MC. Na nitaka nikuulize hapo, ni ndugu wake mnafanana sana.
Nimefanya na Koyo MC. Mimi na Koyo tunaweza kusema
Au ile kulol pamoja ndio mnafanana?
Yani tuna ule undugu upande wa mama. Upande wa mama yake na mamangu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya poa sana. So ngoma tarehe 28 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 8 huu.
25.
Na tukafahamu jina la wimbo?
Wimbo unaitwa Namba Bize.
Namba Bize.
Yeah.
Noma sana.
Noma sana mle bwana, watu wawili wamekutana, watu tumerap mle tumeimba, kwa sababu yani naweza nikaimba na naweza nikarap pia.
Mmerap afu wote.
Kwa na kwa hiyo ukimsikiliza naye anafanya hivyo vyote, ana rap at the same time pia na yeah, kwa mle watu tumevurugana kiukweli, yeah.
Anaimba hapo. Okay. So tusubirie kwa hamu sana.
Sana, ni kazi kubwa.
Watu wa subscribe kwenye YouTube channel ipi na kufollow kwenye mitandao ipi, na labda chochote cha mwisho cha kushare na watu wa kanda ya Ziwa na sehemu zote.
Sasa hivi kwa sababu mpaka kufikia leo nani kesho hizo nanili digital platform zote zitakuwa zimeshabadilishwa majina. Kwa hiyo itatoka kwenye Baba T kwenda kwa Dingi.
Yeah.
Kwa hiyo watu watasubscribe kwa nani kwa kutumia jina la Dingi na sio Baba T kama itakavyo zamani.
Dingi. Na haitaleta shida, haitaleta ugumu.
Haitoleta shida, naamini watanipokea, maana wao kikubwa wanachopenda ni kazi nzuri na bora.
Wewe ni Msukuma, unaweza kuambia Wasukuma kwa Kiruga chenu bana, tumeshabadilisha jina kwa Kiruga.
Bwana, sema mimi kidogo sijakulia kule nyumbani nyumbani hapa.
Au tabia. Sawa, so lolote la mwisho? Mimi najua tutafanya ngoma ikitoka, tutakupigia kama Tarime TV pia tutashare na wewe, tutashare na watu pia, itakuwa vizuri sana. Labda lolote la mwisho.
Mimi ningependa kuambia mashabiki zangu wapende kunifuatilia, wakae karibu na mimi, watege sikio na waandae wanaenda kupewa chakula ya ubongo ambayo ni kazi nzuri sana ambayo hawawezi kujutia, na kuanzia sasa sitolala, tutakesha kwa ajili yao mashabiki zangu.
Okay, sawa. Na itakuwa video na au itakuwa audio?
Itakuwa ni video na audio kwa pamoja tunaiachia.
Oh, no, sana, no, sana.
Yeah.
So mtazamaji, kikubwa kilichofanya tuweze kumvuta kwenye exclusive interview ni kumfahamu cha kwanza, lakini pia mbali na kumfahamu alikuwa anafahamika kama Baba T. Cha pili ni kubadilisha jina. Tuliposikia kwamba jina lake litakuwa likibadilika na kutumia Dingi, ikabidi tuweze kujua sababu ni zipi na umeweza kuzipata. So endelea kumsupport, endelea kumfollow kwenye channel zake zote kwenye digital platform kama Dingi, na upate huo wa kwanza kupata ngoma yake. So asante kwa kuendelea kutufuatilia na kutusikiliza kupitia kioo chako cha simu au TV yako ukiwa sebuleni umeunganisha na wifi kubwa sana. Mimi naitwa King Diamond na tulikuwa na Dingi, sio Baba T. Thank you.